Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 5 kutoka barabara kuu ya Zambia. Arise Secondary School ina mazingira mazuri ya kufundisha na kufundishia, inatoa taaluma bora na maadili mema kwa wanafunzi. Shule hii ya kidato cha kwanza hadi cha nne inapokea maombi ya kujiunga kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha tatu msimu wa masomo mwaka 2019. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Sekondari. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0767 118 822 au 0763 735 360 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com. Karibu Arise Secondary School kwa elimu bora zaidi.
Januari 18 kila mwaka ni maadhimisho ya siku ya posta kwa nchi za bara la Afrika. Shirika la Posta mkoani Mbeya limetumia siku hiyo maalum kutembelea shule ya msingi ya Itiji jijini Mbeya, ambayo ni maalumu kwa wanafunzi mchanganyiko na wale wenye mahitaji maalum. Mwakilishi wa mkurugenzi wa jiji la Mbeya, Mwalimu Laurian Patrick, ametumia fursa hiyo kutoa wito kwa jamii kuwapeleka watoto wenye mahitaji maalum katika shule maalum badala ya kuwatenga na kuwanyanyapaa.
Kwenye jamii yetu tunao vijana wengi wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Lakini lipo tatizo kwamba vijana hawa wengi wameachwa majumbani, hawajaletwa kwenye taasisi, hawajaletwa kwenye shule ambapo wanaweza kupata msaada. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kutoa wito kwa jamii yetu iwalete watoto hawa kwenye shule hizi ili watoto hawa waweze kupata maarifa, ujuzi na stadi ambazo zitaweza kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye. Tuna tatizo moja kwamba kwenye jamii yetu wengi wanapopata mtoto mwenye ulemavu kwenye jamii wanakata tamaa. Lakini kumbe hilo si jambo jema. Watoto wenye ulemavu wana nafasi ya kusoma sawa na wale watoto wengine ambao hawana ulemavu. Kwa hiyo wanatakiwa kuwaleta kwenye taasisi hizi ili waweze kupata elimu ambayo itawasaidia kujenga maisha yao ya baadaye. Aidha, naomba pia niase jamii yetu iache kuwanyanyapaa watoto wenye ulemavu.
Na huyu ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Itiji. Mbali na kutoa shukrani kwa shirika la Posta, ameelezea changamoto wanazokutana nazo walimu na wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Majina naitwa Jerome Menard Kayange, mkuu wa shule ya Itiji. Mimi nashukuru sana kwa kutembelewa na wageni wetu kutoka shirika la Posta Tanzania kwa kuadhimisha siku yao Afrika. Mimi nawashukuru kwa sababu wametuona. Tuko shule nyingi sana, taasisi nyingi sana, wametuona shule yetu kwamba ina wahitaji maalum. Na kweli wahitaji waliopo hapa kwetu kuna changamoto nyingi kama tulivyozisema, lakini tunashukuru kwa misaada yao si haba. Kwa hii misaada waliotuletea itatusaidia katika swala la kujifunza na ufundishaji, itatusaidia vyakula walivyotuletea, ila tunaomba kikubwa. Mbali na kutoa shukrani zetu za dhati kwa walimu wote wa shule hii, tunawaambia tu jamii kwamba isijue kwamba mtoto akizaliwa mlemavu kwamba imwache nyumbani, lazima imlete. Sisi hapa tuna walimu, tuna wataalamu kabisa, wanafanya kazi kwa moyo. Watoto hata kama alikuja mtoto anatoa udenda tu, hafanyi chochote, lakini akifika hapa ndani ya miezi miwili mitatu, hata kama alikuwa hajui kupiga mswaki, alikuwa hajui kunawa uso, anaweza. Ila tunaomba tu jamii ituangalie kwa jicho lingine, au watoto ni watoto kama wengine tu wa kawaida. Tunaomba msaada yao kwa jamii nzima, mtu mmoja mmoja, jamii, shirika, kama walivyokuja wenzetu wa Posta, tunawashukuru sana. Hatuna lile la kusema tunaweza tukaongea zaidi ya kutoa shukrani zetu kwa niaba ya walimu kwamba tunashukuru sana kwa hivyo walivyotuletea. Hata siku nyingine tunawakaribisha.
Na jumla ya wanafunzi wangapi wa aina hiyo hapa?
Watoto walemavu wako 72. Jumla shule nzima tuna wanafunzi 608 kwa jumla nzima. Lakini watoto walemavu, kuna walemavu wale walemavu wa akili na walemavu viziwi.
Changamoto zingine ambazo mnakumbana nazo kutokana na hao wanafunzi, maana wanafunzi wanaonekana mahitaji kweli, mahitaji maalum kweli kweli. Labda nyinyi changamoto zingine ambazo mnakumbana nazo ni zipi?
Changamoto tunazokumbana nazo sana sana katika labda kwenye kula, watoto wanavyokuja inatakiwa waje wale shuleni. Serikali tunashukuru inaleta vyakula, wanakula watoto, lakini tulikuwa tunaomba kwa jamii, changamoto kubwa ambayo tulionayo, hatuna jiko la kupikia, tunapika nje kama mlivyoona vile, afu watoto hawana sehemu ya kula, wakigawiwa chakula wanakaa wanakula nje, kila mtu anatawanyika. Kwa hiyo mvua ikinyesha inakuwa ni shida. Tulikuwa tunaomba kwa jicho lingine, mtu yoyote yule ambaye anaweza akaweza, darasa tunayo, wanaweza katusaidia tu hata viti, meza, watoto waweze kujisikia vizuri.
Ushirikiano wa wazazi na walimu ukoje na ujue hao wanafunzi wenye mahitaji maalum?
Ushirikiano ni mzuri, japo wazazi wanapata mambo mazuri kutoka kwa walimu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wazazi anaweza akamleta mtoto asionekane tena, inakuwa ni mzigo kwa mwalimu. Mwalimu lazima ahakikishe kwamba mtoto ameshamfundisha, ikishafika muda kurudi nyumbani ampeleke stendi, apande gari wakati wa kwenda nyumbani. Siku zingine wanaweza akafika mpaka jioni, mwalimu analazimika kwenda kumrudisha mpaka nyumbani kwao. Hiyo ndio changamoto kubwa kwa wazazi. Ushirikiano kati ya wanafunzi wenye mahitaji maalum na wanafunzi wasio na mahitaji maalum ni mzuri sana, kwa sababu saizi kuna hii elimu shirikishi jumuishi. Yaani wanajiona sawa kabisa. Hao watoto wote tunawachukulia ni sawa. Kama mimi nilivyokuja hapa, mimi mwenyewe nimekuja sio kwamba nisomea maalum, lakini baada ya kufika hapa kuona watoto wanavyofanya, mimi mwenyewe nahamasika, mimi mwenyewe sasa hivi nimeshajifunza, watoto wakisalimia kwa vitendo naweza, hata wanafunzi vile vile wako vizuri.
Mimi naitwa Mwalimu Laurian Patrick, ni afisa elimu watu wazima wa jiji la Mbeya, lakini hapa nimemwakilisha mkurugenzi wa jiji. Kwa hakika tukio hili limekuwa ni tukio la kipekee. Tunamshukuru sana Mungu na pia tunawashukuru watu wa shirika la Posta kwa ajili ya kutukumbuka ili kuleta vifaa ambavyo ni vifaa vya kufundishia na kujifunzia, vifaa vya michezo. Tunawashukuru sana. Vifaa hivi tunaamini kwamba vitasaidia sana kwenye maendeleo ya sekta ya elimu na pia kwenye michezo. Shule hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zinakwamisha maendeleo. Mojawapo ya changamoto hizo, ukiacha upungufu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia, lakini tatizo kubwa hasa hususan kwa hawa vijana walemavu, tatizo kubwa ni ukosefu wa jiko kwa ajili ya kupikia chakula cha wanafunzi. Hawa wanafunzi wanapata chakula hapa shuleni, lakini tunakabiliwa na tatizo la ukosefu wa vyoo vya wanafunzi wenye ulemavu. Wanatumia vyoo ambavyo vinatumika na wanafunzi ambao hawana ulemavu. Hawa wanafunzi wenye ulemavu wanahitaji vyoo vyao ambavyo ni rafiki kwao. Kwa hiyo tunaomba taasisi na watu binafsi ambao wanaweza kusaidia katika ujenzi wa vyoo hivi ambavyo ni rafiki kwa wanafunzi wenye ulemavu.
Nestor Mwangoka ni ofisa kutoka shirika la Posta Tanzania mkoa wa Mbeya.
Mimi naitwa Nestori Njatie Mwangoka, mimi ni afisa wa Posta Mbeya. Tumekuja hapa shule ya Itiji yenye watoto wenye mahitaji maalum, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuadhimisha siku ya posta katika Afrika. Na kwa kuwa si shirika la posta tunatoa huduma mbalimbali. Tumekuja sasa angalau kwa namna fulani hicho tunachokipata kidogo kutoka katika biashara yetu, tumeona angalau turudishe kwa jamii. Tumeleta vitu mbalimbali na nafikiri vingine tumeleta kalamu, madaftari, chakula, vifaa vya michezo kama mipira na jezi, vitu vya namna hiyo. Baada ya kufika hapa nafikiri tumejifunza mambo mengi na tunaahidi tutakuja tena, sababu tumeona walimu wako tayari wanafundisha watoto vizuri, na tunaondoka hapa na changamoto kwamba watoto walioko wote majumbani, kumbe kuna mahala ambapo ni sahihi kabisa kuja kupata elimu hapa.
Mmeonyesha ushirikiano kwetu sisi, hasa kwa jamii ya viziwi na walemavu. Hiki mlicholeta ni kidogo lakini kikubwa sana kwetu. Tunasema asante sana. Mmeonyesha mfano mzuri kwa walemavu. Tunashukuru sana, asanteni.
Kutoka hapa katika shule ya msingi ya mchanganyiko ya Itiji, kwa niaba ya mpiga picha Joseph Mwaisango, ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.